La kwanza naendelea kuwapongeza wananchi kwa kuendelea kudumisha amani na utulivu katika wilaya ya Sumbawanga. Lakini la pili ni wasihi sana wale ambao hawajajitokeza mpaka sasa kupiga kura, basi waende wakapige kura kutumia huu muda mchache uliobaki, kwa sababu najua ifikapo saa 10 kamili jioni zoezi la kupiga kura litakuwa limesitishwa pale tu kwa mtu ambaye alikuwepo kituoni saa 10 kamili. Askari atakwenda kusimama nyuma ya yule mtu ambaye alikuwepo saa 10 kamili. Kwa hiyo na zoezi litakuwa limeishia hapo. Tutawamalizia wale ambao walikuwepo wamefika kwenye kituo saa 10 kamili. Kwa hiyo niwaombe Watanzania, hasa wakazi wa mkoa wa Rukwa na hususan wilaya ya Sumbawanga, kwa maana manispaa Sumbawanga na halmashauri ya wilaya Sumbawanga, waende sasa hivi kwenye maeneo hayo. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu, kuna hali ya kiubaridi kidogo, lakini hatujapata mvua kwa siku ya leo. Kwa hiyo ina maana yake na ruhusu watu kwenda kufanya shughuli zao, kupiga kura na baadaye waende kwenye maeneo yao ya kawaida ya kazi ya kila siku. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimepewa dhamana ya kuhakikisha usalama wa wilaya ya Sumbawanga, kwa maana eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 10,200 ikiwa pamoja na sehemu ya maji ya Ziwa Rukwa. Lakini kule majini hakuna visiwa, kwa maana hiyo watu wote wanaishi nchi kavu. Eneo hili mimi ukiniuliza kwa sasa hali ya usalama, ninazungumza hali ya usalama ni shwari kabisa. Hakuna changamoto kubwa ambazo naweza kusema kwamba zinaweza kupelekea zoezi hili la uchaguzi kuvurugika. Ziko changamoto ndogo ndogo za hapa na pale ambako mtu anakwenda anakuta jina lake labda alipo, au kuna wengine walijitoa, kwa taarifa nazipata, walijitoa wao wenyewe kwenye masuala ya kugombea baada ya kuwa wamethibitishwa na wasimamizi wa uchaguzi. Sasa viongozi wa vyama vya siasa wamekuwa pia wakioja hayo, lakini wanaoji nafikiri wanapata majibu sahihi kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi ndani ya manispaa na ndani ya halmashauri ya wilaya. Kwa ujumla zoezi hili linakwenda vizuri sana kwenye maeneo mengi ambayo nimeendelea kupata taarifa tangu asubuhi na mpaka sasa hivi tunapozungumza saa 7 na dakika 2, hali ni shwari kabisa katika wilaya ya Sumbawanga.
Namna gani mna coordinate ofisi yako ya DC kwa msimamizi wa uchaguzi na watu wengine kwa zoezi hili?
Ofisi ya mkuu wa wilaya kazi yake ni moja tu, ni kuhakikisha na coordinate vyombo vya usalama. Sasa masuala ya uchaguzi yako moja kwa moja kwa mkurugenzi. Sisi kazi yetu ni kumhakikishia usalama. Pale anapoona kuna changamoto, anaweza akawasiliana na sisi na mimi nikavielekeza vyombo. Kwa maana ya kwamba pale ambako labda kuna taarifa za watu kugawana fedha, kutoa vitu, hiyo akiwasiliana na mimi na mimi nawasiliana na watu wangu wa TAKUKURU. Lakini swala la usalama, kama kuna intimidations zozote, kwa maana vitisho vyovyote vinavyoweza kujitokeza labda kwenye vituo vya kupigia kura au ndani kabisa kwenye kituo na maeneo mengine ambayo watu hawaruhusiwi kukaa, wanaweza kuwasiliana na mimi na mimi nikavijulisha vyombo, kwa maana jeshi la polisi, ili waweze kuchukua nafasi yao. Kwa hiyo kama mkuu wa usalama kwenye wilaya, vyombo mpaka sasa hivi vinakwenda vizuri, hakuna jambo kubwa ambalo tunaambiwa labda linaweza kuleta taharuki kitaifa au kimkoa. Kimsingi vyote hivyo vimekuwa managed.